Ambapo leo tumekusanyika hapa tukiwa tunafurahi na watumishi wenzetu ambao pia wanafanya katika kituo hiki, ambao kwa namna moja au nyingine wanaing'arisha halmashauri pia na serikali kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitumie muda mfupi sana kwa kuwa tukio la leo sisi ni wenyeji, lakini wewe ni mgeni wetu ukiwa na Mheshimiwa diwani kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia na mkurugenzi. Kwa sisi tusio wasemaji sana, zaidi ninachoweza kusema ni kwamba tunakukaribisha sana katika siku yetu ya leo, lakini pia tukiwa na imani kwamba kuna mazuri utayaongea juu yetu, tukiwa tuko tayari pia kuyapokea. Lakini kikubwa pia ni kuahidi kwamba maelekezo utakayotupa yote tutakuwa tayari kuyatekeleza kwa kadri ambavyo utakuwa umeelekeza. Lakini pia ni kuahidi kwamba haya mazuri ambayo leo tunayafurahia, tuna imani na tuko tayari kuendeleza na kuendelea kuyatekeleza zaidi ya hapa ambapo tumeweza kufikia.
Niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime, ndugu Daniel Komote, ambaye pia ndio diwani wa kata hii ya Nkende. Ameniagiza nije kumwakilisha, ameniagiza niseme machache. Moja, anapenda kuishukuru na kuipongeza halmashauri ya mji kwa kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuanzisha kituo hichi cha afya katika eneo hili la Nkende Magena, ambalo limekuwa ni sehemu kuu ya msaada katika wananchi wa kata hii ya Nkende, lakini pia hata kata ya jirani ya Sabasaba na wilaya jirani. Lakini pia ameniagiza niwashukuru sana wananchi wa kata hii ya Nkende na mtaa huu wa Magena kwa jitihada zao zote walizoweza kuzianzisha 2015 wakati kituo hiki cha afya kinaenda kuanzishwa na mpaka sasa hatua kilichofikia. Ndugu mgeni rasmi, sherehe hizi ni sherehe kubwa na ni sherehe ambayo kwa mimi diwani ni mara yangu ya kwanza kuziona zikifanyika katika kituo cha afya chochote halmashauri ya mji. Kwa hiyo siku hii ni siku kuu na ni siku yetu sisi watu wa halmashauri ya mji, hasa katika kufurahia matunda ya kituo hichi cha afya.
Ndugu wananchi mliohudhuria hapa, penda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uimara wake katika kuhakikisha huduma za afya kwa wananchi zinatolewa kwa wakati, lakini kubwa zaidi zinapatikana katika umbali mfupi. Tumpigie makofi mengi sana. Wilaya yetu ya Tarime ina vituo vya afya katika tarafa zote nne: tarafa ya Inchugu, tarafa ya Inchage, Inano na Ingwe. Lakini kwa ujumla wilaya yetu ina vituo vya afya vipatavyo 10, zahanati 52, zahanati za watu binafsi 17 na vituo vya afya vya watu binafsi 4 na hospitali zenye hadhi ya wilaya zipatazo 2. Tuna kila sababu ya kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana. Ni rais ambaye tangu ameingia madarakani mwaka 2021 amejipambanua kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaimarika ili iweze kutoa huduma bora kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa kuwa anaamini ukuaji wa nchi unategemea afya za wananchi wake. Wananchi kama hawana afya njema, nchi hiyo pia haiwezi kuongozeka vizuri. Mwaka huu kama wote tunavyojua ni mwaka wa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Niwaombe wananchi wote wa wilaya ya Tarime tujiandae. Ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu itakuwa ni zamu ya wilaya zote Tanzania kwa wananchi wote kwenda kuhuisha taarifa zetu za wapiga kura kwenye daftari la wapiga kura, na kwa wale ambao ndio wanafika miaka 20 basi wanatakiwa kwenda kujiandikisha ili tujiandae vizuri ifikapo mwezi wa 11 tuchague viongozi watakaotuletea maendeleo. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kuwakumbusha, tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru ifikapo tarehe 27 na tutapokea mwenge ukitokea wilaya ya Serengeti siku ya tarehe 27, na siku ya tarehe 28 mwenge utaingia kwenye halmashauri ya Tarime mji.
Ninachoomba kwenu wananchi, tujitokeze kwenye maeneo yote mwenge itakapopita, tuupokee mwenge, tuulaki na tuushangilie, kwa kuwa mwenge ni tunu ya taifa letu, lakini pia ndio alama ya taifa la Tanzania. Na jambo lingine ambalo nitaka niwakumbushe ni jambo la maonesho ya kilimo ya Nane Nane, maonesho ambayo yanafanyika kila mwaka, na kwa kanda yetu ya Ziwa Mashariki itafanyikia kwenye viwanda ya Nyakabindi vilivyoko mkoa wa Simiyu kuanzia tarehe 1 na itahitimishwa rasmi tarehe 8. Kwa hiyo kwa wale ambao watakaokuwa na nafasi, mnakaribishwa kwenda kupata teknolojia mbalimbali kwenye sekta ya mifugo na kilimo.